Choka kweli yani. Cheki. Poa. Cheki sasa. Unachoraje watu hivi sasa vichwa chini miguu juu. Alafu maandishi sio maandikaje kama Kichina. Da. Haya, sisi tunaishi nao tu hivyo hivyo. Sio maandikaje, sio Kichina maskini Mungu.
We usiniambie. Oye, matajiri wenzangu. Ah! Yes. Oyo oyo oyo.
Ah. Mm. Ah. Yaani huyu mpumbavu kweli akili hana huyu. Halo.
Sijambo bwana. Bwana, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja bwana. Ile 200,000 unipe nikalipe ada ile.
Ada ile. Mm. Unasemaje mpumbavu?
Nimechukua shilingi 30,000 nimeenda kubeti bwana bwana bwana. We! Yaani mwana
Mimi nakugea hela kwa ajili ukatoa nenda kubeti. Wewe mpumbavu na akili kweli wewe? Mimi napata tabu, naenyeka usiku mchana wadogo some lakini wewe mpumbavu wewe. Eh?
Nilikuwa nataka nikwambie hivi kwamba nimeshinda milioni 3, milioni 3 nimeshinda.
Sema wewe akili una. Unatoa shilingi 30,000 una beti. Wakati wenzio unachukua 100,000 200,000 ndio unaweka. Ungechukua hata 200,000 yote ungeweka kwenye kubeti mdogo wangu, ungepiga hela nyingi kuliko hizo. Ungepata tu milioni 9 hapo. Lakini hata hivyo sio mbaya. Yaani umefanya jambo la kishujaa yani. Wewe jinsi gani unaonyesha una maamuzi haraka haraka mdogo wangu. Sasa hapa ngoja ni okay.
Haya brother, haya.
Usisahau kuja na mchele kilo 2. Ehe, nunua nili na nyama. Usisahau na chumvi maisha. Eh.
Haya. Haya.
Hii ni asili. Ngoja ninyooshe mkaa kabisa.